Madai tu yasiyokuwa na maana yoyote. Sasa moja katika tabia mbaya ambazo tumezirithi kwa watu na tunaziendeleza na zipo katika miji mingi ni sisi Waislamu kuwa na tabia ya kudhaniana dhaniana, dhana mbovu mbovu, dhana mbaya mbaya, dhana zisizokuwa manake za kujenga, zinabomoa. Tunabomoana kwa dhana, na dhana zetu tunazitafsiri kwa maneno, tunawahakikishia watu kwamba ni ukweli hichi ninachokidhania. Dhana zenye kubomoa kama hivi ni hatari, kwa sababu inatosha. In kana khalfa albani hadimun wahidun, kama nyuma ya mjenzi yuko mbomoaji mmoja tu, inatosha kuubomoa msikiti wote huu. Wakijenga wajenzi 10, lakini mbomoaji mmoja tu, kazi walioifanya kwa muda wa siku 10 yeye ataifanya siku moja tu. Fakaifa law kana khalfahu alfu hadimin, je, nyuma ya mjenzi kukiwa na wabomoaji 1000, mambo yataharibika. Tabia hii ya kudhaniana dhaniana, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith sahih rawahu Muslim na pia Abu Huraira Bukhari amepokea kutoka kwa Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wadh-dhann fa inna adh-dhanna akdhabu al-hadith. Iyyakum yani ihdharu, jitahadharisheni sana, tahadharini sana, kaeni mbali sana na tabia ya kudhaniana Waislamu. Fa inna dhanna, kwa sababu hiyo dhana, akdhabu alhadith, asharru alhadith, katika mazungumzo maovu kweli kweli, mabaya ya uongo uliopitiliza, ni dhana hizi ambazo watu huwa wanadhaniana. Nadhani ushawahi kuishi katika mazingira kama hayo. Unamwona fulani huyu bwana, hata ukimwalika harusi kama ni mtu maskini tu hivi hivi haendi, ushamdhania kweli ndivyo alivyo hivyo. Unamuona fulani huyu anauza unga huyu, usimwone tu leo ametajirika kiasi hiki, akapata wapi pesa zote hizo? Umeshamdhania. Umemwona fulani yule uliosimama naye pale, yule ni mwanamke wake, amemweka kinyumba, japokuwa ni imamu wetu, lakini ana mabalaa yule, tuvumilie tu kuswali nyuma yake. Hizo ni dhana. Na Imamu al-Ghazali akisema ghibatul qalb adh-dhann, masengenyo, kusengenya kwa moyo ni hizi dhana, dhana hizi tunazozitoa. Na Qur'an na Sunna zote zimepiga vita vitu hivi. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuqu ba'da al-iman waman lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh ila akhir al-ayat. Aya zimekuja sariha, la yahtamilu ta'wil, zinamkataza Muislamu asiwe na tabia ya kudhania dhania watu mabaya. Wewe umetoa wapi kwamba huyu mtu ile gari kaekwa yule mwanamke wa kinyumba ndo kapewa gari? Mama fulani ana tabia chafu, amezaa watoto nje ya ndoa, unamdhania tu mama yani hizi dhana zipo na dhana mabaya mabaya, mpaka lile jambo linakuwa katika mitaa linapokewa na kila mtu. Umesikia bwana, kumbe sisi hatujui mambo yanaendelea makubwa. Umepata wapi? Habari bwana ziko nje nje, usimuone vile bwana, habari zote anazo fulani, kadha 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 kadha. Je, kuna ukweli? Dhanna.
Na watu wengi wenye kudhania dhania watu vibaya huwa wao wenyewe ndio wenye mabalaa hayo. Almutanabbi anasema idha saa fi'lu almar'i saat dhununuhu wa saddaqa ma ya'tadu min tawahhumi, vitendo vya mtu vikiwa vichafu na dhana zake huwa chafu chafu. Japo umesimama na mamako mzazi, umekaa unafurahi, unatabasamu, pengine pia ukambusu kipaji chake cha uso, jamaa atakwenda maskani, bwana, nimemwona Abdallah na shangingi moja akasimama nalo njiani, alafu kalipiga busu bwana. Yule mamake, wewe unaenda kusema shangingi, kumbe wewe ndo mtu wa mashangingi, kwa sababu dhana zako zinakupelekea tu. Anayeandamana naye ni mwanamke wake, hata kama ni binti yake. Wanasema adhannu dhannani, dhana huwa ziko mbili. Dhana ya kwanza huwa hatusalimiki nayo wengi, na hii kidogo ina afadhali, lakini pia jitahidi usiwe nayo. Ni ile dhana inayopita katika mawazo na moyo wa mtu. Hii mara nyingi inaweza katupata kila mmoja, ukapita pahali ukamdhania mtu, kwa nini yuko hapa sasa hivi? Labda anasubiri moja, mbili, tatu. Lakini unaambiwa ukidhania vile basi usifanye implementation ya tatbiki ya ile dhana. Bwana, nimemwona saa 6 usiku yuko pale, nafikiri anasubiri avunje mlango wa fulani aanze kuiba. Sasa hii ndo dhana mbaya ambayo umeichomoa kutoka moyoni sasa na umeizungumza, umeitoa. Sasa dhana inakusanya mpaka masengenyo, kwa sababu Mtume aliwauliza masahaba, atadruna malghiba, mnajua kusengenya ni kitu gani? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na Mtume ndio wanajua. Wanasema alghibatu dhikruka akhaka bima yakrah, kusengenya ni kumsema ndugu yako kwa jambo ambalo analichukia, yeye hayupo. Ukasema jambo wakati yeye hayupo, ambaye akilisikia mwenyewe atakasirika na kuchukia. Hiyo ndio maana nini kusengenya. Kwa hiyo hii inawezekana ikawa katika akhlaq za mtu, kama ukasema bwana ana kiburi kweli kweli yule, umesengenya. Au katika khilqa yake, maumbile yake, lipo jitu moja hapa refu, utafikiri linaenda kupaka mbingu rangi, akisikia atachukia, umemsengenya. Au hata tabia alizokuwa nazo katika mambo ya sheria, madhambi madhambi, analewa huyo, mwizi, dhalimu, zote umemsengenya. Hata kama ni kweli, hata kama ni kweli umemsengenya. Sasa nifanye nini? Niseme akiwepo mbele yake? Na ukisema akiwa mbele yako hujamsengenya, lakini umemtukana. We mwizi we, umemtukana. Ninachotakiwa ni nini bwana? Tumesikia habari hizi, sijui kama ni za kweli, kama ni kweli, na huu mimi nimekuona kwa jicho langu unafanya hivi. Acha ndugu yangu, usisimame ukawa unamchafulia au unamtukana mbele za watu, isipokuwa labda wale watu ambao wamedhihirisha uchafu wao na wanaudhihirisha na wanaonyesha ubabe katika hilo kwa dalili au kwa sababu mbalimbali, wanaweza akatajwa mbele za watu ili watu wawafahamu wapate kuepukana na sababu nyinginezo nyingi. Lakini Mtume anatufundisha mpaka muamala baina sisi na sisi. Kwa hiyo ukisema kitu mwenyewe hayupo, akikichukia kile kitu si kizuri, umemsengenya. Wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, araaita lau kana fi akhi ma qultuhu, ya Rasulullah, niambie ikiwa ninachosema kwa huyo mwenzangu ndugu yangu ni kweli anacho, pia nimemsengenya. Akasema, idha qulta fi akhika ma fihi faqad ightabtahu, ukisema kitu ambacho ni kweli umemsengenya, na kama umesema kitu ambacho hana, faqad bahattahu, umemzulia. Husalimiki katika njia zote mbili. Ukisema ni mlevi wakati kweli ni mlevi kweli na hayupo mwenyewe, umemsengenya. Ukisema ni mlevi na si mlevi, umemsengenya, alafu umemzulia.
Huu ulimi huu, ndio maana Mtume akasema kufa alaika hadha, uzuie sana huu ulimi wako. Muadhi akamuuliza, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu anatupatiliza kwa haya tunayoyasema? Akamwambia, thakilatka ummuka, kitu kitakachowapeleka watu wakatupwa motoni kwa wingi ni huu ulimi moja na utupu, allisanu walfarj. Kwa hiyo acha zile dhana dhana. Juzi nilikuwa na harusi ya mwanangu, nilimwalika, nilikwenda na kadi nikamwambia Jumatano na harusi Alhamisi, lakini hajaja kwa sababu ananiona mimi maskini sana. Pengine maskini umekwenda kumpa kadi ile, katika akili yake anadaiwa karo za shule za mwanawe, nyumba anadaiwa, kesho kutwa landlord amemwambia kama hujalipa mimi nakufukuza tu. Bwana niachie kidogo mwezi mmoja utapata thawabu. Mimi sitaki thawabu, mimi nataka pesa. Basi lile linamhangaisha, stress zinampeleka, hajui Jumatano wala Alhamisi ni lini. Lakini wewe huku nilijua mimi nilimwambia tu kama ushahidi, lakini mimi nilijua haji, kwa sababu sisi sio level yake. Utakujaje katika harusi za sisi maskini? Hii usidhanie dhanie watu, ndugu yangu, unajichukulia madhambi yasiyokuwa ya lazima. Kwa ajili hiyo, dhunnu bilmu'minina khairan, wadhanieni vizuri waumini. Tena mtu anapozungumzwa mbele yako, kuwa hakimu wake, kuwa advocate wake, kuwa wakili wake, mtetee. Zawa man dhabba an akhihi an irdi akhihi dhabba Allahu an wajhihi au irdihi yawm alqiyama, au kama qala Rasulullah, mtu yoyote atakayemtetea ndugu yake wakati anatafunwa vibaya, anasemwa vibaya, basi dhabba Allahu anhu, Mwenyezi Mungu atamtetea huyu mtu siku ya Kiyama. Abadahu Allahu anin nar, kwa sababu amefanya kazi ya kumtetea. Basi Mtume alipokutoka katika vita vya Tabuk aliulizwa ma faala Ka'b ibn Malik, aliuliza Mtume na wauliza masahaba, yuko wapi Ka'b ibn Malik? Yuko bwana mmoja yule akasema, anajiona kweli kweli huyu, nafsi yake imejaa kiburi huyu, kaona hawezi kutoka katika kipindi kama hichi, akasema maneno tele. Kuna bwana mmoja akasimama akamwambia, kadhabt la na'lamu fihi illa khairan. Ya Rasulullah, huyu mtu hatuna linalojua isipokuwa kheri, huyu ni mtu mwema, mtu mzuri. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Sasa wewe ukikaa na watu ukiwaona wanamsema chairman wetu bwana anakula pesa, ilikuwa hana gari, kishapata gari sasa hivi, sisi sadaka zetu zile zinakwenda bure tu. Wewe mwambie hapana, sisi tunampa mshahara, sina yeye anafanya biashara zake, labda ni mission zake amekopa, hujui kapata vipi. Kwa hiyo tumdhanie mtu vizuri, kwani pesa zetu si zipo? Mbona zinafanya kazi? Sasa imamu mzima ule anaendesha gari leo, kwani imamu ana pesa? Sasa hayo ni makosa yenu nyinyi, mnafikiria maimamu wazuri ni hawe ana pesa tu. Yaani Waswahili sisi ndugu zetu tumezoea tukimwona mtu imamu koti lake huku limechanika, kanzu yake unaona makalio, alafu kofia yake hapa katikati, wallahi mcha Mungu kweli kweli, imamu wetu swala zote zinasihi. Akiwa akivaa kanzu inang'ara kama hii yangu, nasema la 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 la, la, sadaka zetu zote zinaenda kwenye kanzu. Yaani raha yenu nyinyi waumini na maamuma, muone imamu wenu anasota, anasema ndo raha yenu. Akioa mke wa pili pia mnanung'unika huko, utamuweza mke wa pili, we mwenyewe huna hela, mpeni sasa. Habari zinazowafurahisha mkisikia mtu kakamatwa na mwanamke, kabaka, kafanyaje. Hivi vitu tuache, turudi katika mafunzo ya ukweli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama unataka kumpa mtu nasaha, mpe nasaha kwa njia za nasaha zinavyotolewa. Imam Shafi anasema ukinipa nasaha ala mfiradi umeninasihi, lakini ukinipa nasaha mbele ya watu umenitukana. Na ndio maana walikuwa wakihesabu wanachuoni kwamba ukimpa nasaha kiongozi, sultani, amiri almu'minin, juu ya mimbar, we imamu, wazi wazi ukamtaja, hii ni nauun min anwa'i alkhuruji ala sultan, kwamba unampinga sultan. Na sisi ahlu sunnati wal jamaa Tunaambiwa tusimpige vita sultani wetu maadamu anasimamisha sala, ni anafuata Uislamu. Makosa makosa mengineyo ya kawaida tuyache, twende katika jamaa. Ni mbaya sana alkhuruj ala sultan, na hii ni mifano ndio maimamu wetu, maustadhi wetu, waalimu wetu, mashekhe wetu, tunawashusha hadhi ambayo wanayo ya warithi wa Bwana Mtume kwa dhana mbaya mbaya ndogo ndogo, vitu vingine havina maana yoyote, mpaka wanadondoka katika macho ya mujtamaa. Hizi ndizo fikra za Kiyahudi, kwamba zile personality walizokuwa nazo, icon zao, zile role model zao, kudwa zao, zivunjeni vunjeni zote, ili watu wasipate watu wa kuwaiga. Nikupe challenge, ni shekhe yupi, imamu yupi ambaye hujasikia amezuliwa hili moja mbili tatu? Ukitajiwa hapo maimamu watano tu, mashekhe watano wa msikiti fulani, ah, huyo hafai. Msikiti wa jirani, ah, huyo pia hafai. Msikiti mwingine wa jirani, ah, huyo ndo kabisa hafai. Mwingine, ah, huyo hata usimtaje, huyo kama ibilisi. Mwingine, nani anafaa? Basi ukifuatilia, anadhaniwa hiki, anadhaniwa kile, anafikiriwa hiki, anafikiriwa kile. Tutarudi lini sisi kufuata mafunzo ya Bwana Mtume ya kisawa sawa na akhlaq zake kama waumini? Ndugu zangu, katika suala la kudhaniana linaharibu mpaka mahusiano. Wanandoa leo, sisi mnaotuita mashehe tunabahatika sana kusuluhisha migogoro ya ndoa. Mara nyingine kuna kuja kesi na masala hata Imamu Shafi hajawahi kuletewa, tunaletewa sisi. Ukiyachunguza, huyu kamdhania mkewe hivi, yule kamdhania mumewe vile. Dhana imefanya kazi mpaka fajaalu min alhabati kubba, wote wawili kitu kidogo utaona limefanywa jambo kubwa. Dhana mpaka mwisho talaka inatolewa. Inafikia pahala mfanyi biashara na mwenzake wanagawana mbao, bwana, mimi siwezi tena kuendelea na biashara na wewe. Kwa nini? Kwa sababu amekuja mtu amempa yule bwana, usione vile yanafaidika zaidi kuliko wewe. Angalia, amejenga nyumba nzuri, wewe bado nyumba yako ni ile ile kule Muthaiga. Wewe angalia huyu mtu kila siku, kila mwaka anabadilisha gari. Zote hizi na haya yote sisi tunaletewa. Mfanyabiashara na mwenzake mpaka wanafika pahali wanaweza wakamalizana kwa sababu ya dhana. Kaambiwa tu anakuibia, kaambiwa tu mkeo anakuendea kinyume, kaambiwa mumeo tu anazini, kaambiwa dhana. Dhana inafika pahala mkeo unafika nyumbani mwenyewe umefurahi, mke wangu niletee chakula, amenuna kwa sababu kishatiwa maneno ya dhana. Kwani jikoni hukujui? Anakuuliza, nataka chakula jikoni hukujui? Imekuwaje mke wangu, imekuwaje? Nataka kula mimi nina njaa. Anakuonyesha kwa kiguu, chakula hicho hapo. Mke wangu, mimi na wewe tumetoka mbali, mbona unanifanyia hivi? Kama tumetoka mbali ndo tushafika sasa, kila mmoja na njia yake. Yote hiyo kwa sababu ya dhana. Kaambiwa mumeo jana tulimkuta amevaa kanzu nzuri na wenzake, tulimpigia simu mumeo kaenda Nairobi, simu imezimwa. Kumbe kutokea juzi hatuna umeme pale Al-Huda TV. Pengine mmoja katika mlioandamana naye mkewe labda anapiga simu, huyo Othman Maalim kazoea kuoa tu, kampeleka wapi basi? Mimi napiga simu simpati, simu imezimwa. Maanake tusiwasumbue. Dhana pengine ibilisi tu anakuchochea anakupeleka. Tunarudi kule, badala ya kupokewa kwa maua tunapokewa kwa mwiko. Ulikuwa wapi? Mbona ulikuwa upokei simu? Msimuone tena huyo. Ndugu zangu, dhana ni jambo kubwa, limevunja ndoa, limeharibu kampuni, limeharibu mahusiano. Jirani na jirani yake hawasemeshani kwa sababu ya dhana. Kaambia huyu baba mwenye nyumba hapa anamtongoza mke wako. Kwa nini? Tumewaona asubuhi pale wanazungumza, wanasema huku wanacheka. Kumbe pengine kamwambia, bwana, nimefurahi sana mume wako Jana alinipa zawadi ikanifurahisha, basi nashukuru. Na wewe inshallah siku ya pili mke wangu atakuja nyumbani. Wanaongea labda mambo ya relationship ya kijirani, wewe unasema wanatongozana. Dhana. Watu wameishi vizuri miaka 50 labda mtu na mkewe tu, umekwenda kutia dhana zao, umewafarikisha, umekuwa kama mchawi. Yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Tuache kudhania dhania watu mabaya, tuwadhanie mazuri. Na hata tumeambiwa Allah mwenyewe tumdhanie vizuri, asife mtu ila anamdhania Mwenyezi Mungu vizuri. Unaona, mdhanie Allah kwamba ya Rab, kwa huruma zake Allah, namna zilivyotangulia huruma hasira zake, inshallah atatuhurumia. Kuna watu husema mimi msinione hivi, mi kama nakufa leo mi kuni tu, kwa inayoyafanya tayari unajibashiria mi kuni tu, utakuwa kuni kweli. Mdhanie Mwenyezi Mungu vizuri, atakupeleka pazuri. Angalia yule bwana aliyeonyeshwa huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliabudu asiyekuwa Allah miaka, akaona hapa mimi nilipofika ni pabaya sana, na kila siku nasikia Mungu Mungu Mungu, Allah Allah. Akawahusia wanawe, akamwambia wanangu, mimi nikifa maiti yangu ichomeni, kisha muisage sage jivu lake mkalitupe baharini, kwa sababu niliyomfanyia Mungu haniachi, nataka asinipate kabisa. Watoto wakatekeleza wasia, alipokufa wakamchoma, jivu lake wakalitawanya baharini. Allah akamnadia roho ya mtu huyu, akaiambia mili yake, viungo vyake vyote vikamatana vikarudi, akasimamishwa mbele ya Allah, akamuuliza ya abdi, haya ulikuwa unanikimbia, sasa nimekupata, umekuja. Malladhi hamalaka ala an tasnaa dhalik, lipi lililokufanya ufanye vile? Anamwambia Mola wangu, khashituk khaufan mink, nilikuogopa, najua ukinitia mkononi mimi siponi, niliogopa. Basi Allah akamwambia, kwa kuwa uliniogopa, nenda zako peponi, nimekusamehe na mimi makosa yako yote. Na huu wasia, asante, shukran, barakallahu fik. Na huu wasia usije na wewe ukaenda ukautekeleza ukawaambia watoto wako nichomeni baada ya kufa ili na mimi nikahurumiwe kama hivi, na kuonyesha huruma za Allah labda kwa mtu aliyemkosea. Lakini mtu Allah anakutafutia sababu ndogo asikuchome, anakutafutia sababu ndogo akupeleke peponi. Mdhanie vizuri. Je, yule ambaye ataishi abidan lillah 24 saa yuko katika ibada, kuwa na dhana nzuri kwa Allah na Allah atakuweka pazuri. Kwa hiyo hawa watoto wadogo hawa ni kama matawi ya mti, kinachowalea vizuri ni akhlaq. Huyu mtoto hapa sijui ni mtoto wa nani, Mungu ambariki babake aliyemleta hapa, napiga haya mapicha haya, hatosahau hii. Na watoto kama hivi wakija msikitini, tafadhalini msiwafukuze. Ukiona kuna msikiti hakuna watoto wanaopiga kelele kule, hawa watu wa huo mji wako hatarini. Nakwambia ukweli, kwa sababu hawa ndo watakuja kuwa maimamu baada ya shekhe hapa. Hii kuja kwao tu hapa msikitini, hata kama wataswali kibla wataelekea huku badala ya huku, waache. Ukimwona mtu ukamwona si mtu wa kawaida, mavazi yake au vyovyote, kaja msikitini, usimfukuze, mwache. Mimi alinijia bwana mmoja Unguja, Rastaman, akanambia hawa hapa wananiambia mimi sifai kwenda kuswali, eti vipi? Nikamwambia wewe ndio unafaa zaidi kuswali kuliko hata wao. Ingia msikitini uswali, asikuzuie mtu yoyote kuswali. Jamani, tumia methodology za usiwafukuze watu. Kama ana kasoro moja mbili tatu, tafuta mbinu na njia za kumwelewesha. Sisi sifa yetu Waislamu tumeambiwa na Mtume, yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunaffiru, fanyeni wepesi mambo wala msifanye uzito. Wapeni watu bishara njema wala msiwape watu mambo ya kutisha na ya kuogopesha.
Ndio maana Allah katika muktadha huo anawaambia bashir ibadi anni ana alghafurur rahim. Anachanganya baina alkhawfi warraja wa anna adhabi huwa aladhabu alalim. Lakini ukiangalia mengi katika masomo yake Qur'an inatupa hope na amal. Allahu Ta'ala anasemaje? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al-ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Kilichonivuta zaidi katika aya hii, Mwenyezi Mungu kumuinclude muttaqin walladhina idha fa'alu fahisha. Anasema pepo imeandaliwa watu wenye sifa hizi, alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra al-kadhimina al-ghayz al-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahisha. Muttaqi anafanya fahisha, hakukatishi tamaa Allah. Ndio maana mmoja katika ulama anasema Mwenyezi Mungu anakupa neema zaidi ya tano pale unapomuasi. Unamuasi huku amekupa neema ya kwanza, kwamba amekupa neema ya afya. Kama sio siha na afya, ungeenda we kutafuta mwanamke? Una korona, mbavu zimebanwa, unahema hivi, pumzi juu juu, utakwenda kutafuta starehe au utaangalia siha yako? Pale unapokuwa na siha ndio unasema leo niko sawa, tuonane kesho. Unaasi na Allah anakupa siha. Lakini pia pale pale ambapo unaasi, Mwenyezi Mungu amekupa neema nyingine, neema ya uwezo wa kufanya kile ambacho unafanya. Ukipeleka mkono unakwenda, ukipeleka chochote kinakwenda. Lau arada Allahu laqasama dhahrak, angekupiga waqasama dhahraka, akakuvunja mti wako wa mgongo, huwezi kusimama ukawa unataharaka kalqaida walqasi. Hakuna kabisa, isipokuwa Mungu amekuneemesha, una neema hata wakati unamuasi. Neema ya tatu Mwenyezi Mungu amekujalia katika neema hizo, annahu yasturuk, amekustiri. Unayafanya ya kuyafanya, hakuoni mtu yoyote, uko pembeni chemba kule umejificha, na Allah amekustiri. Na neema kubwa, hata mtu akipita akikuona kwa bahati mbaya, basi na Uislamu pia unamwambia mstiri huyo ndugu yako. Faman satara akhahu satarahu Allahu yawma alqiyama, anayemstiri mwenzake na yeye Mwenyezi Mungu atamstiri siku ya Kiyama. Yule hana haki ya kuja kusema bwana, nimemuona pahala fulani, ndo yale sasa, sio njia zake. Mstiri, mfuate, nasihi, mueleze ubaya wa mambo anayoyafanya, lakini usimwalikie mitaani. Neema nyingine amekupa, lakini neema nyingine aliyokupa Allah wakati unamuasi, annahu yaftahu laka baba tauba, anakwambia yafanye unayoyafanya, lakini na mlango wangu wa toba uko wazi, wakati wowote gonga uingie. Babu taubati maftuh, inna Allaha yaqbalu taubata ahadikum ma lam yugharghir. Rudi kwa Allah, tubu. Lakini pia amekupa neema nyingine, hiyo toba hiyo ni pahala popote wakati wowote, haina masharti kwamba lazima uende Maka ndo nikusamehe makosa yako, au lazima utoe pesa kiasi fulani ndo usamehewe makosa yako, lazima hivi hivi, popote na saa yoyote, usiku mchana. Yaftahu, asema yabsutu yadahu billayli liyatuba musii'u nahar wa yabsutu yadahu binnahari liyatuba musii'u llaili hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha. Wakati wowote mlango wa toba uko wazi. Na neema nyingine aliyokupa wewe mwenye kutubia, ukitubu yubaddilu Allahu sayiatika hasanat, yale maovu yako Mwenyezi Mungu anabadilisha yanakuwa mema yale yale. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Neema ya mwisho, Wewe si una maasi, unafanya ya kufanya yote hayo, Allah anakupenda ukija ukitubu, anakupenda, yuhibbuk. Si anasema katika Qur'an, yuhibbu tawwabin, anawapenda wenye kufanyaje? Kutubu makosa yao. Sasa tuwape watu amal na hope, wajihisi kwamba upo wakati, wasikatishwe tamaa, lakini tusishikane na tabia chafu, tuachane na mambo haya ambayo si mazuri. Nadhani huu wakati ni wakati mzito sana wa kupeana mawaidha marefu. Anawezekana mtu mwingine akawa anavumilia tu, lakini mambo ni magumu. Anasema kulikuwa na mwalimu anasomesha, anawasomesha wanafunzi wake mambo ya pepo na hurul aini 70 utapewa. Mwisho akauliza, nani na nani anataka kwenda peponi? Wote wakanyanyua mkono, mmoja hajanyanyua. Hey. Akauliza shekhe, nani na nani hataki kwenda motoni? Wote wakanyanyua mkono kwamba hatutaki kwenda motoni. Mmoja yule yule hajanyanyua, kwenda peponi hajanyanyua mkono, wala kwenda motoni hajanyanyua. Kamuuliza, muulizeni mwenzenu, yeye anataka kwenda wapi? Kama peponi hataki kwenda, motoni hataki. Anataka kwenda wapi? Sasa bwana, unataka kwenda wapi? Sasa mimi nataka kwenda nyumbani. Anaongea tu hapa, sitaki pepo wala nini, sasa hivi nyumbani tu. Kwa hiyo asije hapa akawa kuna mtu anataka kwenda nyumbani kuwahi pahala popote. Inshallah tufanye ikhtisar. Dr. Mbarak inshallah awashukuru watu wa Kibera ambao mara nyingi tukija anatuleta kwa niaba yetu sote. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa as'adallahu awqatakum.